E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na JUMALOKOLE ameweza bwana hapa kuposti habari ambayo sasa hivi inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na PDIDDY, makosa ambayo yanamkabili ya kunyanyasa wanawake kingono na vitu kama hivyo. Sasa hapa ameweza hapa na kuposti ambapo walikuwa wamemposti hapa PDIDDY pamoja na Jay-Z. Alafu huyu hapa tu akaja akasema kwamba kwa kifupi sana mtu anieleweshe, huyu mtaalam anatuhumiwa kwa kufanya kosa gani? Anasema na anasikia wakimalizana na PDIDDY wanakwenda kwa Jay-Z. Sasa JUMALOKOLE akaja akasema umbea wa kizungu nao hata haunogi jamani. Haya jamani, nini shida kwa wanaojua? Nini shida kwa wanaojua? Sasa hapa watu wakaanza bwana kumlenga Diamond Platnumz, wanasema makosa ambayo alionayo PDIDDY ndo yale yale ambayo yuko nayo Diamond Platnumz. Light kama angelikuwa kwenye nchi za watu huko, pia angechukuliwa hatua kwa makosa kama hayo. Unaona bwana, kwa makosa kama hayo. Nitakusomea makosa gani ambayo watu wameweza kuyasema, lakini ni yale yale ya wanawake, kwa sababu PDIDDY anakabiliwa na makosa ya kunyanyasa wanawake kingono, au sio? Na huyu hapa tu akaja akasema kwamba anasema bado bosi wako tu kuwekwa ndani. Yakaja akasema pia kwamba makosa ya PDIDDY ni kama ya Diamond Platnumz. Ingelikuwa Marekani angefirisiwa kwa kuraghai watoto wa watu kutembea nao na asiwaoe. Anasema ni hivyo tu jamani. So huyu hapa anasema makosa ya PDIDDY ni kama ya Diamond Platnumz. Angelikuwa Marekani angefirisiwa pia kwa kuwaraghai watoto wa watu na asiwaoe. Huyu akaja akasema pia kwamba Moro hatoki boy. Huyu akaja akasema pia kwamba na kuzalilisha pia na kuwazalilisha pia mitandaoni, angeshtakiwa pia na hilo kosa. Huyu akaja akasema wewe si ndugu yake na Mwijaku wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kabisa my dear, naona hata chama cha Mama Kambo, chama cha Mama Kimbo, okay. Anasema kwamba naona hata chama cha Mama Kimbo cha wanaume wasanii wasiooa, anasema kwamba hakijazaa matunda kwa Diamond Platnumz, hivyo bora sheria za Marekani zihamie Tanzania hata kwa miezi 6. Anasema heshima na mabinti za watu iwepo. Yakaja akasema hapo Diamond katokea wapi jamani? Hebu mpumzisheni na Ramadhani hii, mwacheni afunge kwa amani. Yakaja akasema kwamba we Diamond Platnumz ametembea na wamama wazima, wacha kumsemea uongo. Kwamba bwana Diamond ye hajatembea na mabinti wadogo, bali katembea na wamama wazima. Yakaja akasema kwamba Diamond hatembei na watoto, anatembea na wadada ambao wamekuwa juu ya miaka 18 na above. Sasa pia kwamba harafu kwani lazima aoe? Yakaja akasema kwani ni lazima kuoa jamani? Hata mimi sioi, kwa nini hamniandami? Yakaja akasema pia kwamba amedhalilisha nani mitandaoni? Yakaja akasema pia kwamba itakuwa mgeni wa mitandao wewe, kwa sababu kwamba kuna na kuna vizao vyake, sio Wahamisa tu, kuna yule Mkenya na kuna yule Mrwanda mwenye mapacha. Anasema kwamba huyu angefirisiwa haraka sana. So hapa anasema kwamba Diamond Platnumz kuna Mrwanda ameshamzalisha mapacha, mbona hatujui jamani? Huyu akaja akasema kwamba single mama wapo kibao, wai asemwe Mondi tu, sema wanaume wote, kwa sababu kwamba sio lazima wacha kuzagamua, kwamba wacha kuzagamua maana pia sio lazima. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, anahusishwa na kifo cha aliyekuwa mke wake, lakini pia anahusishwa na kuwabaka wasanii wenzake wa kiume ikiwemo Usher, Justin Bieber na yule anayerap sijui ni nani, nimemsahau. Yakaja akasema Freemason wakikuchoka especially ngozi nyeusi wanakupa thank you, wanakuua tu kiuchumi, kimento mpaka maisha kwa ujumla. Huyo ana kesi ya ulawiti watoto kama kigezo cha kuanza process ya kumpoteza as arakeri.
Yakaja akasema alikuwa anafanya pati kama zile za nyumbani kwa Jux, kisha anawarewesha mademu alafu anawagonga, which kisheria ni ubakaji. Walikuwa wanakatazwa wanamfungulia kwamba waliokuwa wanakazwa wamemfungulia mashtaka huku Bongo wadangaji wakisanuka, kuna mastaa wengi sana tutawapoteza. Huyu akaja akasema pia kwamba Jux tena, mimi nilijua hayo mapati Bongo anayafanya Diamond tu. Huyu akaja akasema kwamba anatuhumiwa na sex trafficking. Anasema pia ndo kilichomfanya avamiwe na serikali juzi, ila hawajapata uthibitisho wowote. Yakaja akasema labda iwe bango na sio bongo, mtu anaua na anachinjwa, kwamba mtu anaua na anaachiwa huru kabisa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba unaijua sex trafficking wewe? Anasema kwamba ndio hizo unaona kwenye party mfululu mnaalika mademu wengi under ages, mnalewa nao then mnawachalaza. Yakaja akasema wanafanyaga kwa Jux hizo party. Mondi ni mwalikwa tu, anayefanya trafficking hapo ni hosti wa party, au wengine wataingia kama abusers. Yakaja akasema pia kwamba hayo mapati wasanii wengi sana wanafanya Bongo house parties, hasa pia kwamba na kila pembe za dunia. Yakaja akasema ingelikuwa Tanzania Gigy Money angewagaragaza Mondi kwamba angemgaragaza Mondi ashangae. Yakaja akasema pia kwamba wakati mnakimbilia kuwarekodi na kumtumia mama up eti waaibishwe, alafu mnashangilia na kuomba connection kila kona. Yakaja akasema Harakeli tayari watu weusi hawatakiwi duniani. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyo akaanza akasema kwamba anatuhumiwa na human trafficking, ununuzi na uuzaji wa wanadamu kwa dhana mbalimbali, mfano utumwa wa kazi, ngono. Anasema kwamba lakini pia anashutumiwa kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja na kuandaa tafrija zinazohusisha watu mashuhuri na walipata huduma pia ya kutoka kwa hawa watu ambao P Diddy anawamiliki ambao ni underages boys and girls sexually. Kama kesi kama ya Prince Andrew, anasema kwamba ila P Diddy yupo under nini? Hasa kwamba kwa tuhuma nyingi mno, hasa kwamba tutajua akianza kwamba akianza kusomewa mashtaka zaidi. Okay.